Mheshimiwa Rais, nayazungumza haya, unahitaji msaada wa Mungu katika kazi unayoifanya, na ni maombi na dua Mungu akakupe neema. Katika haya maisha tunayoishi kuna michanganyo. Kwenye watu 10 lazima wawili watakuwa tofauti, kwenye watu 20 lazima 4 watakuwa tofauti. Na hiyo sio inawatokea wanadamu wa leo na watawala, hiyo ilimtokea hata Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Alichagua wanafunzi 12, 12, lakini ndani yake alikuweko Yuda. Wanafunzi walikuwa 12, lakini Yuda alifanya nini? Alikuwepo. Sasa hii inanieleza ya kwamba katika watu 12 Yuda ni moja, katika watu 24 Yuda ni wawili, katika watu 480 Yuda ni 48. Ni kanisa ndani ya kanisa. Kwa hii inapotokea migongano ya aina yote ile ni ya kawaida, lakini tuombe subra na Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia. Ila tu nilikuwa na ombi moja, Mheshimiwa Rais, yanapotokea mambo mazito na magumu yasiyoelewa, hasa kwenye upande wa dini hizi za Kikristo, ukitushirikisha tunaweza tukapenya sehemu. Ni maombi yangu na dua Mungu akalibariki taifa letu la Tanzania. Ni maombi yangu na dua Mungu akawabariki wakulima wote na wafanya biashara kuweza kulipa kodi. Ni maombi yangu na dua Mungu akaibariki bunge letu la Jamhuri ya Muungano ambalo linakwenda kumaliza muda wake. Na ni maombi yangu na dua Mungu akabariki mahakama. Haleluya. Na ni maombi yangu na dua amani ambayo tuliyoipata kuanzia uhuru ikadumu hata kuja kwa Kristo.